Wavulana wanne wenye ari ya ujasiri amali nusra wajikute matatani baada ya kukamatwa kwa kosa la kuingia ndani ya shule moja mjini Thika wakiwa na nia ya kuvunja madawati ili watumie mbao za madawati hayo kujenga vizimba vya kufuga sungura. Msukumo wao nusra uwatie matatani pale ambapo maafisa wa polisi walipoitwa ili wawakamate, lakini mambo yakachukua mkondo tofauti baada ya manaibu kamishna kaunti kujitokeza na kuwanusuru na kisha kuwanunulia kizimba kila mmoja na sungura wawili ili kukidhi kiu chao cha ufugaji. Mwanahabari wetu Lofty Matambo Mrima anaarifu.
Wavulana hao wanne wa umri wa kati ya miaka 7 na 12 walikamatwa katika shule ya msingi ya Jamhuri wakiwa katika misheni ya kuvunja madawati kisha watengeneze vizimba kwa lengo la kufuga sungura. Usimamizi wa shule ulipiga kamsa kwa polisi mjini Thika, ila habari zilipowafikia manaibu wa kamishna wa Kiambu, mambo yalichukua mkondo tofauti. Viongozi hawa waliwarai maafisa wa polisi wasiwakamate.
Kubaliana na bwana Madam OCPD ya kwamba hawa watoto kama wazazi tutawashughulikia. Wazazi waende walipie desk, na kwa sababu walikuwa wanataka kulisha sungura, tuwashughulikie wao na sungura
Kama njia mbadala ya kuwarekebisha tabia watatu hao, Douglas Mutai wa Thika West, Geoffrey Githinji wa Ruiru na Rose Chege wa Githunguri waliwanunulia vizimba kila mmoja na sungura wawili wa kike na wa kiume ili watimize ndoto zao.
Tulionelea ni vizuri tukuje na children officers ili tuweze kumkabidhi hao watoto, sababu watoto wanafaa tu waongeleshwe. Ni vijana ambao they are so innovative,
ili isiongezeke. Hatujanunulia sungura za kukula, tunataka sungura zisalishane.
na vile wako manyumbani, umeona ya kwamba vile wamefurahia kuanza safari ya kuwa investors wa kesho.
Tangazo la rais la jana linamaanisha kwamba watoto watamaliza miezi 6 nyumbani tangu virusi vya korona kutua nchini.
From the 1st of September 2020, that the Ministry of Education shall announce the new school calendar.
These kids had that mentality that they had to keep the rabbit. But the idea that they used wasn't bad. But now I do appreciate what the DCC have done, and I think they are going to have settled mind.
Wazazi wengi wameripotiwa kukosa makini na watoto wao kiasi cha kuwaacha watumie damu moto na ubunifu wao katika vitendo vya kihalifu na hata utovu wa nidhamu. Ila kwa wavulana hawa wanne, ijapo wengi watauona uhalifu ndani ya kitendo chao, wanahitaji hongera kwa kuchagua ufugaji wa sungura. Lofty Matambo, KTN News.